Naam, swali linabaki ni lile lile tu, ni nani alimtuma Zelensky kwenda kuchokoza mahali ambapo kuna nyuki, na huku akiwa hajajikinga na chochote, hajaenda na moshi, hajaenda na nini, lakini ameenda kuchokoza. Hii yote ni kwa sababu ya uvamizi wa Ukraine huko Kursk, katika mpaka wa Kursk, mkoani Kursk, huku akiwa anajitia moyo kuwa anataka kuelekea moja kwa moja kuingia mpaka ndani ya Moscow. Usidhani Warusi ni wajinga eti wanamwangalia tu Zelensky anakuja, wanamwangalia tu, na anga la Urusi na Ukraine bado vinatawaliwa na Urusi mwenyewe. Kwa anamonita kila kitu kinachoendelea pale. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, mahali tunapopea na taarifa za kinachoendelea huko kwenye uwanja wa vita. As you know kuwa taarifa ambazo zinatakiwa uweze kuzipata hauzipati kwa sababu vyombo vikubwa vya habari wanavidhibiti. Na hapa nilikuwa nakuambia kuhusiana na mmiliki wa Telegram ambaye ni CEO by the way, Pavel Durov ambaye amekamatwa huko katika taifa hili la Wafaransa. Emmanuel Macron ametumika. Yaani huyu kutokutoa kodi eti za kuzuia maudhui fulani yasitoke kwenye chaneli yake, lakini anakamatwa. Lakini kuna mtu yuko pale pale Mashariki ya Kati, nyinyi mnamfahamu, ameua watu zaidi ya 40,000 na hakamatwi mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo dunia ilivyo, ulimwengu umeaminishwa hivyo, yaani uongo unageuzwa ukweli, ukweli kuwa uongo. Mambo ambayo wakifanya watu wa magharibi ni sawa, lakini wakifanya wengine hayo yanakuwa ni haramu kwao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kwa taarifa iliyoko, nami nimeona nikuletee. Huyo unayemuona hapo ni rubani wa ndege ambazo ndege hizi alikuwa amepewa au amepewa Volodymyr Zelensky. Huyu ni rubani wa ndege ambaye tayari amekwisha kuliwa kichwa na Vladimir Putin. Na huyu rubani ni rubani hatari kweli wa ndege hizi, ndege F-16 ambazo sasa ndizo walisema zinaenda kumaliza mchezo hapo katika taifa la Ukraine. Matokeo yake waliosema zinaenda kumaliza mchezo, wao ndo wanamalizwa wao. Kwa hiyo taarifa hii inasema jeshi la Urusi limemuondoa rubani wa F-16, luteni kanali wa jeshi la wanahewa la Ukraine. Kifo cha Oleksiy Messi alipokuwa akitekeleza misheni ya mapigano mnamo Agosti 26 kiliripotiwa na meya wa Lutsk na vyombo vya habari vya ndani. Inafurahisha kwamba shambulio la kombora kwenye uwanja wa ndege wa Kolomia katika mkoa wa Ivano-Frankivsk ambapo wapiganaji wa F-16 walioko huko walionekana lilifanyika mnamo Agosti 26. Tuliwaambia Vladimir Putin sio wa kuchezea, watu wakawa hawaelewi, wanakuja na taarifa zao za vyombo vya magharibi ambavyo vinakuwa vimechuja taarifa, ni ipi uweze kuipata na ni ipi usiweze kuipata. Lakini taarifa hii inaendelea, inasema makao makuu ya operesheni ya kupambana na ugaidi hivi karibuni yatazuia kuingia Kurchatov. Gavana wa mkoa wa Kursk ambaye ndo aliongea haya mambo, anasema na kwa uamuzi wa makao makuu ya uendeshaji wa kuendesha shughuli za kukabiliana na ugaidi katika eneo la Kursk, hatua za ziada za usalama zitaanzishwa katika wilaya ya Kurchatovsky na Kurchatovsky na katika Kursk NPP kuanzia Agosti 29. Mamlaka ya kikanda iliripoti wakazi wa jiji walio na usajili wa ndani wataweza kuingia kwa uhuru, pengine watahitajika kupata pasi ya kuingilia. Wafanyakazi wote wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk na tovuti ya ujenzi ya NPP2 lazima wawasiliane na wasimamizi kuhusu utaratibu wa udhibiti wa ufikiaji. Hatua kama hizo zilichukuliwa kutokana na ukweli kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine havikuacha majaribio yao ya kuingia jijini. Huyu ni kaimu gavana alikuwa amefafanua. Kwa hiyo kipigo bado kinaendelea na bado wanaendelea kuchukua ile tunaita ni zile tahadhari za kujihami, kwa sababu bado Zelensky ni kichaa. Zelensky huyu siku zote nimekuwa nikiwaambia ndo matatizo ya kuvutia bangi chooni haya. Lakini taarifa nyingine inaendelea kusema mafanikio makubwa ya jeshi la Urusi huko Ugledar, Konstantinovka, kilomita 50 na njia ya kimkakati ya ugavi kwa vikosi vya Ukraine, wanajeshi wa Ukraine ilichukuliwa. Ili kwa mujibu wa Bild. Siku za hivi majuzi, wanajeshi wa Urusi wamefanya maendeleo makubwa katika eneo la Ugledar katika mwelekeo wa Donetsk kusini, alikiri mchambuzi wa kijeshi wa Bild Julian Ropuk. Baada ya kuonyeshwa video hiyo, pia anathibitisha kuipoteza Konstantinovka ambayo tulisema jana hapa kuwa iko mbioni kuchukuliwa na yenyewe. Sasa jeshi la Urusi liliteka kijiji baada ya kurudi kwa ghafla kwa wanajeshi wa Ukraine katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa takriban kilomita za mraba 50 kaskazini mashariki mwa Vuhledar. Barabara ya 00532 haifai tena kusambaza mji mkuu wa kimkakati unaoshikiliwa na vikosi vya Ukraine, aliandika, akimaanisha barabara kuu inayoongoza kaskazini mashariki mwa Vuhledar, zamani Vodiane, na kupitia Konstantinovka. Na vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinatayarisha mashambulizi mapya dhidi ya Urusi, ndiyo maana hawapeleki akiba ili kuzuia kusonga mbele kwa vikosi vya wanajeshi wa Urusi huko Donbas. Huu ni uchambuzi wa E. Norin. Na kwa habari namna ilivyo ni kuwa mtangazaji huyu mashuhuri wa Urusi na mwanahistoria wa kijeshi Evgeny Norin anaandika kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vina karibu brigedi 5 zilizo tayari kupigana katika hifadhi ambazo kwa sababu fulani hazitumwi kwa Donbas katika mwelekeo wa Pokrovsk, ambayo anahitimisha kwamba urekebishaji wa Sudzha unatayarishwa kwa kuongezea pigo ili linapaswa kutokea kabla ya kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine huko Donbas kuanguka kabisa. Inaweza kuwa nini? Kwa mfano, makucha ya pili ya shambulio katika mkoa wa Kursk ambayo yataanzishwa wakati tunapotulia na kuamua kuwa kila kitu kukera kimezuiliwa, na kwa ujumla hii ni PR safi. Maanake operation safi. Kwa nini? Kwa kweli tunadhania kwamba hili lilifanyika kwa ajili ya PR safi kwa sababu hawakufikia Kurchatov, ambapo Kurchatov ni Kursk, hiyo iko upande huo wa Kursk. Kwa hiyo operation hii bado inaendelea na bado hawa watu wanaendelea kufa. Jana nilikuambia hapa kuwa wanajeshi zaidi ya 8,000 wameshaaga dunia, lakini Urusi pale alipeleka wanajeshi zaidi ya 7,700 ambao sasa wakitua tu hivi manake kazi ni mbele mbele yao. Kwa hiyo huyu ndugu yenu Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu tunamuita Myahudi wa michongo, kazi anayo na bado kazi inaendelea na bado anaendelea kupigwa, bado kichapo kinaendelea. Lakini kama mnavyojua kuwa imebidi aombe msaada mpya kutokea Ulaya pamoja na Marekani, lakini kuna nchi ambazo tayari zimeshaanza kujiondoa, na hii nitakuja kukuambia baadaye, kwa sababu imebidi, kwa sababu ya kipigo kinachoendelea, imebidi aombe msaada mpya kutoka katika haya mataifa, kwa sababu ndio mataifa yamekuwa yakimsaidia, lakini mataifa haya yamefika mahali yamechoka, kwa sababu mnakumbuka kipindi fulani wakati ameenda huko Ulaya kwenye vikao vyao hivi, aliwaambia na walimwambia mbona umalizi vita, mbona hatuoni maendeleo? Akawaambia njoni na nyinyi mje mpigane kama mnafikiria ni kazi rahisi. Ikawakwaza hiyo kauli, lakini baadaye unaambiwa aliomba msamaha mara, alirekodi video ya kuomba msamaha kama mara 47 hivi huyu Volodymyr Zelensky, kwa sababu ya wafadhili. Ukimuudhi mfadhili manake hakuna kinachoweza kuendelea hapa. Kwa hiyo haya ndiyo yanayoendelea katika uwanja wa kivita, na ndio maana tuko hapa kukupeni taarifa ambazo ni taarifa za ukweli, wala sio taarifa za uongo, kwa sababu vyombo hivi vikubwa hivi vya magharibi siku zote nakuwa nakuambia kuwa vinatoa habari ambayo vimepanga wewe uweze kuisikia, sio unayopaswa kuijua. Vinatoa habari ambazo wamepanga wewe uweze kuzisikia. Kwa hiyo ndio maana hasa unaona watu wengi wanadhani kuwa Urusi anapigika. Wakati huyu Zelensky ameingia hapa Kursk, wakasema oh, mnaona sasa huyu Zelensky tayari ameshaivamia Urusi. Wewe Urusi simba wa kuchora. Kumbe ulikuwa mtego bwana.
Ili Vladimir Putin awashiwe taa ya kijani kuivamia Urusi. Ndio maana nilikuwa na ripoti hapa kuhusiana na ile ndege MiG-31 ambayo imepiga mikoa 20 ndani ya Ukraine, ambapo ilibidi wazime mifumo ya ulinzi ambayo wamepewa na mataifa ya magharibi, kwa sababu vinginevyo hata hiyo mifumo ya ulinzi ingeweza kulipuliwa. Asanteni sana wanaukuu wa Mwaafrika, ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli hii. Mungu awabariki.